Somo andika, unayeandika, moyo na roho ya mwabudu halisi. Haleluya. Yako mambo kama saba ambayo tutaenda kuyatazama kuhusiana na moyo na roho ya mwabudu halisi. Utangulizi. Mungu haangalii shughuli za ibada zetu tu. Anatafuta watu wa kumwabudu ambao mioyo yao wameisalimisha, ambao roho zao ziko hai na ambao maisha yao wameyatoa kwake. Mungu haangalii shughuli za ibada zetu tu, bali anatafuta watu wa kumwabudu ambao mioyo yao wameisalimisha kwake, ambao roho zao ziko hai kwake na ambao maisha yao wameyatoa kwake Mungu wetu. Haleluya. Kwenye ibada ya kusifu na kuabudu, jambo la kwanza si kuhusu wimbo au ala ya mziki au jukwaa au jingo ambayo inatumika hapo, lakini ibada huanza katika moyo na roho ya mtu ambaye amekutana na Mungu. Haleluya. Ibada huanza katika moyo wa mtu ambaye amekutana na Mungu. Ndio maana utaona katika hiyo Yohana, Yesu alivyokutana na yule mwanamke akasema sisi tunaabudu sehemu fulani. Akamwambia hapana, saa ipo hata sasa ambao wamwabudu halisi watamwabudu Bwana katika nini? Darasa. Watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa hiyo ibada huanza katika moyo na roho ya mtu ambayo imekutana na nani? Na Mungu. Mambo saba nitasoma ambayo tutaenda kuyatazama. Jambo la kwanza unayeandika, andika: mwabudu halisi umhudumia Mungu kwanza. Mwabudu halisi umhudumia Mungu kwanza. Jambo la pili, la kwanza, mwabudu halisi umhudumia Mungu kwanza. Jambo la pili, mwabudu halisi ana moyo uliojisalimisha au uliojitoa kwa Mungu. Jambo la pili, mwabudu halisi ana moyo uliojisalimisha au uliojitoa kwa Mungu. Na jambo la tatu, la pili, mwabudu halisi ana moyo uliojisalimisha au uliojitoa kwa Mungu. Hilo jambo la pili. La tatu, mwabudu halisi huabudu katika roho. Jambo la tatu, mwabudu halisi huabudu katika roho. Jambo la nne, mwabudu halisi huabudu katika kweli. Mwabudu halisi huabudu katika kweli. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, mwabudu halisi ni yule mwenye moyo usiogawanyika. Mwabudu halisi ni yule mwenye moyo usiogawanyika. Sita, mwabudu halisi anaishi ile ibada zaidi ya wimbo tu. Mwabudu halisi anaiishi ile ibada zaidi ya wimbo tu. Mwabudu halisi anaiishi ile ibada zaidi ya wimbo tu. Na la mwisho ambalo tutaenda kulitazama, kipengele cha saba, mwabudu halisi hubeba sifa kutoka moyoni. Mwabudu halisi hubeba sifa kutoka moyoni. Tunaweza tukafungua Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5, tusome mstari ule wa 11 mpaka wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili Kaipata unaweza ukasoma ili tuweze kutumia muda wetu vyema. Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14. Neno la Bwana inasema, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, ali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya kanisa. Kipengele cha kwanza tunasema mwabudu halisi humhudumia Mungu kwanza. Mwabudu halisi humhudumia Mungu kwanza. Huduma kwa Mungu lazima ije kabla ya huduma kwa watu. Huduma kwa Mungu lazima ije kwanza kabla ya kuhudumu kwa watu. Huu ni ukweli wenye nguvu kwa kila muamini na hasa kwa timu ya kusifu na kuabudu. Kabla ya kuwahudumia watu, kuongoza nyimbo, kuhubiri au kufanya kazi katika huduma, lazima kwanza tusimame mbele za Mungu. Ibada ya kusifu na kuabudu si tu kile tunachotoa kwa kusanyiko, ni kile tunachomtolea Mungu kwanza. Haleluya. Ni kile ambacho tunamtolea Mungu kwanza. Tukihudumia watu bila kumhudumia Mungu kwanza, tunaweza kuwa hai lakini tu tupu. Mungu atusaidie. Kwanza kwa huyu mwabudu halisi anatakiwa kwanza aweze kumhudumia Mungu kwanza. Kule anapokutana na Mungu, amekutana naye kabla ya kuja hapa kukutana naye hapa. Hii kwa timu ya kusifu na kuabudu, kuwa mwabudu binafsi, kwa anayehudumu madhabahuni, kwa anayehubiri, kwa anayefanya uinjilishaji, kwanza anatakiwa awe na kumhudumia Mungu, awe na sehemu yake na Mungu kwanza. Huko ambako sisi hatukujui huko, anatakiwa yeye awe na hiyo huduma yake na Mungu. Akishakuwa kwanza na hiyo huduma na Mungu, ndipo akija hapa sisi tutapokea. Mungu atusaidie. Utaona tumesoma hapo katika Mambo ya Nyakati, kwa sauti moja wali nini? Walimsifu Mungu. Walimsifu Mungu kama watu waliokuwa wamoja, na utukufu wa Mungu ulishuka. Nitumie lugha ngumu kidogo. Tunapozungumzia huku kukutana na Mungu kwanza, Kiingereza wanatumia lugha ya intimacy. Intimacy, Kiswahili kinapungua kidogo. Intimacy, kwamba uhusiano wako wewe na Mungu, ule muunganiko wako na Mungu wa ndani, ukishakuwa vyema, huku tunaona tu matokeo. Chukulia picha kwenye ndoa, familia ambayo kila kitu kipo sawa, Mume na mke. Kule ndani ambako sisi hatukuoni kukiwa vizuri sana, huku nje tunaona tu matokeo. Tutaona upendo, tutaona furaha, tutaona watoto. Haleluya. Lakini kule ndani walikuwa na muunganiko mzuri ulioshikamana. Haleluya. Kwa ule muunganiko wa kule ndani unakuja huku nje. Kwa haya matokeo ya nje yanatokana kwa sababu ya kule ndani. Huyu mwabudu kule ndani katika chumba chake cha siri, yeye na Mungu wake wana mahusiano gani? Kama kule ndani wamefarakana, hapa katikati yetu tutaona hayo mafarakano. Mungu atusaidie. Kwa kile kilichokuwa kule kwanza, ndio maana anasema mwabudu halisi umhudumia Mungu kwanza. Kama wewe ni kiongozi wa ibada, kwanza unatakiwa umhudumie Mungu kwanza. Wewe uhusiano wako na Mungu katika chumba chenu cha siri ukoje? Haleluya. Kipengele cha pili, mwabudu halisi ana moyo uliojisalimisha au uliojitoa. Tufungue tusome Warumi ile sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mwabudu halisi ana moyo uliojisalimisha au uliojitoa kwa Mungu. Tujisalimisha, huu moyo ambao umejitoa, Mungu hatoudharau. Haleluya. Mungu hato nini? Hatodharau. Kwa Mungu hataki sauti ya ibada tu, anataka kujisalimisha kumwelekea yeye. Anataka kujisalimisha kumwelekea nani? Yeye. Haleluya. Huko ndiko anakotaka. Chukulia mfano kipindi kile cha utekaji ambacho kilikuwa kinatokea. Basi limetekwa. Huyu mtu akiambiwa nyanyua mikono juu, unakuta amenyanyua mikono juu. Toa simu, anatoa simu. Toa nini, anatoa. Vua nguo, atavua. Yaani pale kwa wale watekaji amejisalimisha kwa ajili ya maisha yake. Ndivyo inavyotakiwa kama sisi waabudu halisi tunavyotakiwa kujitoa kwa Mungu. Haleluya. Mungu anatafuta watu watakao mwabudu katika roho na nini? Na kweli. Sasa huyu mwabudu halisi ambaye anaweza kumwabudu Bwana katika roho na kweli, inatakiwa moyo wake uwe umejisalimisha kwa Mungu. Haleluya. Kipengele cha tatu, mwabudu halisi uabudu katika roho. Mwabudu halisi uabudu katika roho. Ibada lazima itoke kwa mtu wa ndani. Inawezekana tukaimba kwa usahihi, lakini tukabaki bila kuunganishwa na mtu wetu wa ndani. Tunafahamu, tunajua mwanadamu ni kiumbe, lakini ana vitu vingapi? Vitatu. Ana roho, ana mwili, ana nafsi. Kwa mtu wa ndani, mimi Moses mnayeniona hapa, yuko Moses wa ndani, yuko Moses wa ndani. Sasa huyu Moses wa ndani lazima Awe katika sehemu ya kumwabudu Mungu. Ndio maana kipengele cha tatu kinasema muabudu halisi uabudu katika roho. Ibada ya kweli ya kusifu na kuabudu si ibada ya kawaida, ni ushirika ulio hai na Mungu. Haleluya. Ni ushirika ulio hai na Mungu. Mwili siku zote hautafuti kutenda mapenzi ya Bwana, lakini roho siku zote inatafuta kutenda mapenzi ya nani? Ya Bwana. Kama roho yako iko vizuri na kutenda mapenzi ya Bwana katika ibada ya kusifu na kuabudu, lazima kusifu kwako kutokee katika utu wako wa ndani. Utatokea ndani. Kutoka ndani ndo kunatoka kule kusifu na kuabudu. Si nje tu. Si nje tu. Changamoto ambayo tunakuwa nayo, nakuta wengi tunafanya tu kwa sababu tumeshazoea kupiga makofi. Kwa hiyo unakuwa unasifu tu kwa nje. Yaani mwili wako ndio
Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Amen.
Huu ni ushauri wangu mwalimu kwenye vile vipengele 7 ambavyo umevisoma asubuhi ya leo, na nafikiri tumejaribu kwenda na 4 kama sio vitatu.
Vitatu.
Mawazo yangu nilisema nilikuwa na shauri kila kipengele kiwe na siku moja. Mwalimu, huna haja ya kwenda haraka kwa sababu Yesu mwenyewe bado hajarudi hapa katikati. Kwa hiyo kama Yesu bado hajarudi, wewe usiende haraka sana.
Amen.
Hivi vipengele unaweza kwenda na kimoja kimoja kama itawezekana.
Amen.
Nijikite moja kwa moja kwenye kujibu swali ambalo lilikuwa limeulizwa au kwa habari ya sifa. Binafsi naamini kusifu hakufundishwi. Kwa nini kusifu hakufundishwi? Ni kwa sababu ni jambo linatoka kwenye vilindi vya moyo wa mtu moja kwa moja. Haleluya. Nifananishe mfano wa huzuni. Mtu akiwa amepatwa na jambo ambalo limemuumiza sana, huenda labda kupoteza mali nyingi, kupoteza mke, mtoto, mzazi. Yule mtu huwezi kwenda kumfundisha kwamba utalia hivi, utasikitika hivi, utakaa hivi, utafanya hivi. Hapana. Kadri moyo wake utakavyokuwa umeumizwa na hicho kilichotokea, yule mtu huzuni yake itaonekana mbele za watu kwamba ni kubwa. Kwa hiyo kusifu, mimi kwa haraka haraka huwa nafananisha hivyo kwamba kusifu kunatokana na moyo wa mtu ndani, nini Mungu amemtendea, nini kimetokea. Mfano ukisoma, mwalimu naomba unisomee kwa kuwa muda, nitumie muda mchache. Samueli wa pili mlango wa 6 mstari wa 14, wa 15 nafikiri mpaka wa 16. Soma haraka haraka. Samueli wa pili
Mlango wa 6 mstari wa
14, 15 na 16.
14, neno la Bwana linasema, Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akilukaluka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake.
Tunaweza kuishia hapo tu, panatosha kwa ajili ya kuokoa muda. Sasa tuje kwenye tukio la msingi kabisa. Kwa nini Daudi anacheza kwa nguvu zake zote? Sababu ni nini? Sababu ni sanduku la Bwana kuwa limeingia katika ule mji, Lakini pia ukisoma milango ya nyuma inaonyesha kwamba hili sanduku la Bwana lilikuwa limetwaliwa na maadui kwa maana ya Wafilisti. Na lile sanduku la agano la Bwana lilikuwa likitazamwa kwa maana kubwa sana. Kwao ilikuwa ni kama uhalisia wa Mungu kwao. Sasa inapotokea kwamba wamelitwaa, kwamba lipo mikononi mwao, wao wanahesabu ni kama wamemrejesha Mungu kwenye himaya yao. Kwa hiyo furaha ya Daudi ile huwezi kufundishwa. Daudi hawezi kufundishwa tena mchezee Bwana kwa nguvu zako zote. Automatically lile tukio la wao kupata ushindi mbele za Bwana tayari linatoka ndani. Kwa hiyo namna gani watamsifu, namna gani watamshangilia Mungu, tayari imo kwenye mioyo yao. Hiyo tena haihitaji mwalimu aweze kuwahamasisha. Sasa tunaingia kumsifu Mungu kwa sababu sanduku tumelitwaa. Bali kila mmoja anayewaza vizuri na kufikiri vizuri tayari anajua ni wakati wa kumshukuru na kumtukuza Bwana. Sasa kwa upande wa pili, mke wake alikuwa anaangalia mume wake anavyocheza, akadharau lile jambo, akadharau lile tukio, akadharau yale matendo ya Daudi. Na sasa ukiangalia, huyu alikuwa ni binti wa Sauli, na ufalme wa Daudi ulitoka kwa baba yake kuja kwa Daudi. Kwa hiyo tafasiri ya kibinadamu pale pia kwa mke wa Daudi ni kama ilikuwa haikukaa vizuri. Kwa hiyo kudharau tukio la Daudi kucheza sio kitu cha kushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili ni aina ya nyimbo zinazoimbwa na tafasiri ya zile nyimbo au tafasiri ya yale maneno, ni kwa namna gani zinaweza kugusa hisia za mtu ndani kwa ajili ya kumsifu Mungu. Nashukuru ili mwalimu amelizungumza. Mfano wale tuliozaliwa miaka ya 47, kuna nyimbo mfano ilikuwa inaimba inasema, niacheni niende nikahubiri Injili, watu wengi wapotea kwa sababu ya uchawi. Lakini sasa hivi kuna wimbo nasema, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Sasa kweli watu wa Mungu, namna hii kweli hivi hizi nyimbo ukilinganisha haya maneno, ule wimbo wa zamani ukiimba, hakuna jamani mtu anajua kuimba huu wimbo aimbe, maana mimi nikiimba watu wataendelea kucheka. Imba, kuna mtu anaweza kaimba beti mbili tatu, ule wimbo wa kwanza wa zamani ule, niacheni niende, mtu aimbe kidogo, hakuna mtu wa kuimba. Lakini unaona ni wimbo ambao unatibua hasira za ndani kuhusiana na ulimwengu na tabia ambazo ulimwengu umefikia, na kuona kwamba hata kama injili imehubiriwa ni kwamba bado haijawafikia watu wengi ili wafikie kubadilika. Inatibua moyo wa ndani wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ni waombe waimbaji wanapoimba nyimbo, hebu wachague nyimbo zinazofanana na tukio ambalo linafanyika kwa wakati huo. Ndio maana wakati mwingine hata tukiwaga na misiba unakuta hata aina ya tenzi, aina ya nyimbo ambazo zinaimbwa zinakuwa ni nyimbo zinaambatana na maombolezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa kwenye sifa, basi tuchague nyimbo ambazo zinaambatana na tukio la sifa, ziwe nyimbo zenye kutamka sifa mbele za Bwana. Na hata hizi tenzi tunazozitumia zimeandika kwa utaratibu mzuri tu, kwamba kila wimbo uimbwe kwa wakati wake na majira yake kulingana na matukio au tukio ambalo liko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nafikiri tu kwanza niishie hapo, niache nafasi kwa wachangiaji wengine.
Hapa. Amina. Namba maiki kwa wajina hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi ningependa kuchangia kwenye swali la mtumishi wa Mungu Ogutu alilouliza Jumapili kwa habari ya sifa, na nafikiri mzee Devi amefafanua kwa sehemu, mimi nijazie. Kwanza upande wa uchaguzi wa nyimbo kwa wanaongoza sifa. Mimi natoa ushauri pande zote, pia hata kwenye kwaya, kwa sababu kwaya wao wanaandika nyimbo mpya kabisa ambazo sisi hatufanyi nini? Hatujawahi kuzisikia. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu, mimi huwa nakuwaga mgumu sana kuelewa nyimbo, hasa nyimbo ambazo hazihitaji, yani unataja Mungu lakini hautaji ni Mungu yupi unayemzungumzia. Haijalishi tuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi tuko kanisani, unasikiliza wimbo wa kwaya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hausikii Jehova wala hausikii jina la Yesu. Anatajwa Mungu. Miungu iko mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi kuna mfumo wa uandishi wa kibiashara, hawataki kutaja jina la Yesu kwa sababu huo wimbo kila mtu aupokee kama wimbo. Sasa kuna zingine ni inspiration song, sio nyimbo za nini? Za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Zinakuinspire kama mtumishi alivyofundisha, asema kuna unaweza ukaimba wimbo, ule wimbo ukakamata hisia, lakini usilete uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe anayetamani kusikia katikati ya wimbo amefanya nini? Ametajwa. Bwana asifiwe. Lakini ukiachana na hilo, melody, unajua tupo tunaishi hapa duniani, na ukitembea mtaani sio kila melody inaweza ikaleta uwepo. Kuna melody zinaweza zikaleta hisia kulingana na mfumo wa midundo ya nini? Ya muziki, lakini isiende kuleta uwepo wa nini? Wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mfumo wa melody ukikopi na kupesti katika zile melody ambazo zina trendi katika nyimbo za duniani ukaleta kwenye nyimbo za kiroho, zile itakachozaa sasa kwamba ile hisia ya mtu ina kwa mwingine ambaye yeye, unajua kuna mwingine hajawahi kusikia, anaweza akawa yuko hapo. Ambaye amewahi kusikia hiyo melody katika mtindo mwingine wa nje, anaanza kugusanisha vitu, unamkuta haingii kwenye uwepo, anakaa kuconnect hizo melody na kuanza kuzitafsiri, kwa sababu yeye hafikirii sana kujizamisha, yeye anaanza kuconnect hizo melody na kuanza kuzifuata katika mfumo ule ule. Mimi niliwahi kusema kwamba kuna staili za uchezaji, unakuta staili ya uchezaji imetrend duniani, unaileta kwenye sifa. Kitakachozaliwa hapo sio ile sifa halisi ambayo unataka wewe kufanya nini? Kusifu. Utakaa kwenye michezo ile unaocheza mwenyewe. Ila kucheza, mtumishi wa Mungu anasema Daudi alicheza kwa nguvu. Unapozungumza nguvu zote, yani ujue mwenyewe kwamba ukiambiwa mtu ametumia nguvu zake zote, mtu ambaye ni mzima, achana na mtu aliyelala kitandani ambaye ni mgonjwa, jiulize hizo nguvu zote zilikuwa katika kiwango gani? Kwa maana yake hakuna limitation ya kucheza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kumlimit mtu kwenye kucheza. Kwa mfano mimi ukiniambia ninamsifu Mungu kwa nini? Simsifu Mungu kwa sababu ya mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namsifu Mungu kwa yale ninayoyajua ambayo amenitendea. Na huwezi kuniambia eti mimi Mungu hajawahi kunitendea hata siku moja. Sababu ya kuokolewa kwangu tu, kuokoka tu. Ukitafsiri wokovu na maisha uliokuwa unaishi zamani, mchezee tu Mungu. Haya mengine yote hayana mahusiano. Kwa wasema sijapata hiki, sijapata hiki, sina sababu ya kumsifu Mungu. Mtumishi alifundisha wiki iliyopita, nakumbuka kwamba kinachonipa sababu ya kusifu cha kwanza ni wokovu nilionao, na sababu zote za kumsifu Mungu, kwa sababu najua katika wokovu huo ni vitu vingapi ambavyo nimefanya nini, nimeviepuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pointi ya msingi kabisa ambayo mtumishi anaisema kwamba kusifu ni kati ya mtu na Mungu, usimkadirie mtu kiwango cha kusifu. Lakini point ni kwamba tusifu huyo mtu wa ndani ambaye mtumishi wa Mungu anazungumzia awepo, Ibada ya kweli iwepo, yaani ili kila mtu binafsi mwenyewe alijue, na hamna mtu ambaye unaweza kumwambia wewe bwana hujasifu sawa sawa. Sasa atakuuliza wewe umejuaje? Bwana Yesu asifiwe. Hili ni la kwake. Lakini ushauri ni kwamba tusifu katika roho na nini? Na kweli. Na mimi niwe na uhakika kwamba ninamsifu nani? Ninamsifu Mungu, kwa sababu tupo kwenye kusaidiana katika mambo ya nini? Ya kiroho, na ndio maana madarasa kama haya yanakuwepo.
Amen.
Lakini swala la kucheza, kuruka, naweza nikaruka mpaka nikakaribia feni na isiniguse, kwa sababu Mungu yuko pamoja na nani? Na mimi. Lakini kama nitaruka kwa akili zangu mwenyewe, ukiona kuna kupata ngeu hapo, ujihoji kwa nini nimepata ngeu katikati ya nini? Ya sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo swala la kuruka, ruka kadri uwezavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoambiwa Daudi mavazi yalianguka, unawezekana wakati wewe anaanguka aliyatoa mwenyewe. Mimi kuna siku hapa, sijui kama watu wanakumbuka. Kuna siku nilikuwa naongoza sifa, nimeongoza sifa, nimesifu, nimevua koti na sikujua nililivua mimi, na aliyenipokea ndio naambiwa baadaye, bwana fulani ndo alikupokea koti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi katikati ya sifa sikujua ni nani amepokea koti langu. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo hilo ni kati ya mtu na nani? Na Mungu. Na ukiwa katikati ya sifa umuone mwingine, unaona wewe aliyoko ndani yako na ule uwepo uliokuwepo. Kwa hiyo ukiona unajitafuta kwenye sifa au unakadiria saizi nicheze hivi, saizi niende hivi, saizi niende hivi, jiulize kwamba ni roho au ni wewe mwenyewe.
Hiyo ni sehemu ya alert, ya kuto alert kwamba inawezekana watumishi tupo vizuri sana kwenye ya duniani. Tuko vizuri sana kwenye ya duniani. Ndio maana unakuta anayeonyeshwa ya duniani naye anatafakari ya duniani, na yale aliyofanya ya duniani ameyatoa huko huko duniani. Hiyo ni changamoto. Hapa sioni mkono hapa. Sawa. Hapa naomba mic hapa kwa dada, afu tutakuja kwa mzee, tutarudi tena kule nyuma. Hii mada ni ya kwenu wana praise.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Na mimi naomba niongezee hapo kwa habari ya kumsifu Mungu. Unajua mtu hawezi ukamsifu Mungu tofauti na vile unavyomjua. Daudi, tukichukulia huu mfano wa Daudi kwamba alimsifu Mungu mpaka mavazi yakavuka, yakafunuka. Yeye kuna vitu ambavyo alimjua Mungu wake kwamba kuna mahali ambapo amemtendea.
Amen.
Na ndiyo maana yani alikuwa hawezi kuzuilika kwa habari ya kumsifu Mungu. Sasa vivyo hivyo na sisi leo ukisoma kwenye Yeremia 9 mstari wa 23 anasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima ajisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Kwa hiyo mtu anapomsifu Mungu, anapomchezea Mungu au na kumwadhimisha Mungu, anafanya kutokana na yale ambayo Mungu amemtendea. Na ndiyo maana mwingine unaweza ukashangaa jinsi ambavyo anacheza, mimi nikabaki nimeduaa, kwa sababu mimi sijui kile kitu ambacho yule mtu amefanyiwa na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba hapa inabidi tuwe tunacheza namna hii. Furaha ya mtu haiwezi kuelezeka. Kama mtumishi wa kwanza ambavyo amesema, huwezi ukamfundisha mtu kuwa na huzuni kwamba sasa kutokana na kiwango hiki cha huzuni ulichonacho, hebu lia hivi.
Kutokana labda na furaha hii ulionayo, hebu furahi hivi. Sasa kutokana na yale ambayo mimi Mungu amenifanyia, mimi namjua Yesu kwamba yeye ni Mwokozi kwenye maisha yangu. Najua ni wapi amenitoa, najua ni mangapi amenitendea, najua ni mangapi amenilisha wakati ambapo nilipaswa kulala na njaa, najua ni wapi ambapo amenisaidia wakati ambapo hakuna mtu alingeweza kunisaidia. Kwa kusifu kwangu kutakuwa tofauti na yule ambaye hajawahi muona Mungu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo kwenye habari ya kusifu na kumchezea Mungu, hapo hatuwezi kuweka kiwango. Mtu msifu Mungu kwa kadiri uwezavyo, kwa kadiri ya ile nguvu, kwa kadiri ya vile unavyomjua Mungu kwenye maisha yako kwamba yeye ni nani na amefanya nini kwako. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa darasa zuri sana. Kwa kweli mimi nabarikiwa na darasa hili. Swali lililoulizwa ni la msingi sana sana sana, kwa sababu hakuna kitu cha thamani mbele za Mungu kama sifa. Anasema Mungu anakaa katika nini? Anakaa katika sifa. Yaani Mungu anakaa kwenye sifa. Na utaona kwamba ibada yote isipokuwa na sifa, hiyo sio ibada. Kama vile sadaka. Ibada yote isiyokuwa na sadaka, hiyo sio ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hili eneo nyeti sana. Kwa kweli wale wanaohusika na sifa, wanaohusika na sifa na kuabudu, inabidi kwa kweli wawe waangalifu, wafanye maandalizi ambayo ni sahihi, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunasema kuabudu katika roho, lakini hiyo roho anaongozwa na nani?
Amina.
Inabidi aongozwe na nani? Ambaye ni mkuu, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni mtendaji mkuu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ile eneo hili ni nyeti sana. Nashukuru kanisa hili linatoa kipaumbele kwa sababu nimeona wakifunga kila wakati kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kweli eneo hili linahitaji maombi. Na hakuna eneo ambalo shetani anapiga vita kama eneo hili. Kusifu, kuabudu, watu wa kwaya wale. Shetani hapo anapiga vita sana kwa sababu ilikuwa eneo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nawasihi wale wahusika wasichukulie kiwepesi, wasizoelee.
Amina.
Sema tusome neno nani, andiko la msingi anasemaje? Andiko la msingi anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu. Nasikia?
Amina.
Kufanywa upya nia zenu ni jambo la kutoka rohoni, sio mwili huu tena. Ukiufuatisha mwili huu unataka kufanya nini? Kufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kufanywa upya inabidi mwili ufe. Tusifananisha nini na mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanywa upya nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanatokana kufuatana na neno lake na kufuatana na uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Yaliyo mema na kumpendeza kwa ukamilifu. Kwa hiyo hizo sifa tunazofanya tunaangalia, je, zinampendeza Mungu? Ni mema, ni za ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja alitoa mfano kwamba kuna nyimbo ambazo zilikuwa naimba wakati ule, lakini hizo nyimbo zilikuwa naimba wakati ule huwezi kusikia hata kwenye baa.
Amina.
Mtu mmoja akasema, sijasikia wimbo wa Fanuel Sedekia ukiimbwa kwenye baa. Kwa sababu sasa hivi watu wanaigiza zile nyimbo za kule duniani wanazileta kwenye nyimbo za dini. Ndio maana unazisikia wapi? Kwenye baa. Na hata waimbaji binafsi, kwaya wengine. Kwa kweli mimi nasema Mungu atusaidie tujue nini mapenzi ya Mungu tukiongozwa katika Roho Mtakatifu. Halafu soma hiyo, inabidi uisome wewe.
Si kaonekana labda mmesoma mimi mmejipendelea. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40.
Uliyepata unaweza kusoma tuokoe muda.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40. Amesema hivi kwenye maiki, lakini mambo yote yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Ni pamoja na hayo maandalizi yanayofanyika kwa ajili ya kuabudu na kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Halafu tunda la Roho mojawapo ni nini? Kiasi. Unajua kama utaingiza mambo ya kule duniani halafu mtu hajaokoka akiingia, sasa nimekuja wapi hapa? Mbona ile mitindo niliyoacha kule ndio naikuta humu? Inabidi kwa kweli tuwe wa tofauti kuliko kule duniani. Ndio maana hata ile andiko lilotumika katika Warumi 12:2. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awasaidie sana wanasifa na wanakwaya, kweli tunawategemea. Isipokuwa na sisi wengine tuangalie, kwa sababu inategemea vipi umeandaa moyo wako. Kitu ambacho kinachoimbwa hapa, kitu ambacho kinaweza kuhubiriwa, hakiwezi kumlaani Mungu, kinamtukuza Mungu. Angalia wewe ukoje na wewe. Mtu mmoja alisema hivi, kama mtu atasimama atasema kwenye mahubiri yote, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Halafu anaenda anaenda anarudia tena hivyo. Utasema huyu hajajiandaa. Lakini sio yeye. Neno la Mungu haliwezi kumrudia bure, kufuatana na Isaya 55:11. Halimrudii neno la Mungu bure. Amesimama pale anamhubiri Mungu. Ni wewe kujihoji na wewe. Je, ukoje? Mtu mmoja anasema ni wewe jinsi umejiandaa kwenye ibada ile, ulipokea ile neno la Mungu.
Amen.
Hakusimama pale kwa bahati mbaya, ni Mungu amekusudia asimame pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amina. Mzee pale mwisho atakuwa mchangiaji wa mwisho. Atakuwa mchangiaji wa mwisho kwa leo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu, asante kwa Sunday school nzuri. Nimefurahi sana.
Amen.
Naomba niseme kitu kimoja nami nichangie katika mada hii.
Ndio.
Praise team, mtambue kwamba ninyi ni sehemu ya ibada. Praise team ni sehemu ya ibada. Praise team ndiyo inayotengeneza madhabahu. Hapo unapohubiria mwalimu ni madhabahu.
Amen.
Praise team huwa mna taratibu za kufunga na kuomba kwa ajili ya kuhudumia washirika. Lakini sasa pale mnapokuwa mnafunga na kuomba, tunahitaji kuona nguvu mbele ya madhabahu hii. Madhabahu isipoheshimiwa, hakuna nguvu ya Mungu hata tufanyeje, haiwezi kupatikana. Tutaomba, tutafanya nini, tutafunga, lakini praise team, naomba mtambue kwamba ninyi ni sehemu ya ibada katika ibada. Kwa hiyo mnapotuongoza katika misingi ya kikweli, katika misingi ya kiroho, lazima nguvu ya Mungu itakuwepo. Nikiangalia hapa tuna vitabu hivi viwili. Hivi vitabu ni vya Mpentekosti. Mtu anaitwa nani? Mpentekosti. Lakini sasa praise team sasa hivi sijui tunaenda na dunia, sijajua. Hivi vitabu tunajikuta katika saa moja tunayosifu na kuabudu, tumeimba wimbo huu mmoja. Nyingine zinazobaki ukizitafakari hazikujengi kiroho. Kama mzee alivyosema hapo kwamba kuna mtu mwingine anaweza kaingia kanisani, anategemea kanisani kuna kitu naenda kukutana nacho tofauti na za duniani. Anakuja kanisani anakutana na zile nyimbo za duniani. Huyu mtu tamuokoa saa ngapi?
Huyu mtu atapona saa ngapi? Kwa hiyo tambueni praise team kwamba ninyi ni sehemu ya ibada. Na hapo uliposimama mwalimu ni mahala patakatifu, kwa sababu hapo kuna nguvu ya Mungu. Na ndiyo maana panatakiwa paheshimiwe na kila mtu. Lazima tuwe na kiasi katika kupokea. Kama hujawa na kiasi katika kupokea, kwa kweli kupokea kwako kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, praise team tuongoze. Sisi tunawategemea mtuongoze sisi. Msipotuongoza sisi, utakuta hakuna matokeo tuliyoyapokea.
Amen.
Kwa hiyo naomba nisiende mbali kwa sababu ya muda, tutaendelea kuongea siku nyingine na Mungu awabariki.
Amina. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Naomba nichukue dakika 10 niongezee hapo. Ukisoma ile Warumi 12:2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo kanisa hatujaitwa kuiga ulimwengu. Kanisa hatujaitwa kuiga ulimwengu na kuleta madhabahuni. Tumeitwa kubadilishwa na Mungu na kuleta maisha yetu kama sadaka. Ibada haikusudii kulifanya kanisa lionekane kama ulimwengu, bali ibada inakusudiwa kulifanya kanisa liakisi mbingu, liakisi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Ulimwengu haupaswi kufundisha kanisa jinsi ya kuabudu. Ulimwengu haupaswi kufundisha kanisa jinsi ya kunini? Kuabudu. Kupitia Roho Mtakatifu na neno la Mungu lazima tufundishike jinsi ya kuabudu na kumsifu Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ibada haipaswi kufuata mpangilio wa ulimwengu. Sifa na ibada inapaswa kumbadilisha mwamini, si kumfanya mwamini kuiga ulimwengu. Sifa na ibada ya kweli lazima itoe mabadiliko, si burudani tu. Haleluya. Sio burudani tu. Ikiwa nyimbo zetu, mitindo, kucheza, mavazi, sauti na tabia ya hapa madhabahuni huwafanya watu kuwa wa kidunia zaidi, wenye kiburi zaidi, wenye hisia zaidi kuliko toba, tutakuwa tumekosea kusudi la ibada. Haleluya. Yaani ikiwa hivyo vinaonekana, tutakuwa tumekosea kusudi la ibada. Angalizo, si kila mtindo wa kisasa ni mbaya moja kwa moja. Swala sio mdundo wala ala ya muziki. Swala la kina zaidi ni roho iliyo nyuma yake, ujumbe ulio ndani yake na matunda yanayotokana nayo. Haleluya. Kwa useme kanisa linataka tuwe wa kizamani, hapana. Sawa Praise. Sio kwamba kanisa linataka tuwe watu wa enzi zile, hapana. Lakini katika hayo, je, kuna roho gani nyuma yake? Kuna ujumbe gani ulio nyuma yake? Je, kuna matunda gani yaliyo nyuma ya huo wimbo? Haleluya. Kwa maswali ya kujiuliza kama praise team, maswali ya kujiuliza kama praise team, je, wimbo huu unamtukuza Mungu au unamtukuza mwanadamu? Je, wimbo huu unamtukuza Mungu au unamtukuza mwanadamu? Je, unabeba kweli ya Mungu au unabeba msisimuko tu? Unamtukuza Mungu au unabeba msisimuko tu? Je, inawasaidia watu kumwona Mungu au tunafanya maigizo? Huu wimbo tunaoimba unasaidia kumwona Mungu au tunafanya maigizo? Je, Inaleta heshima, toba na kujisalimisha? Kama haifanyi hivyo, unakuja pale kwenye kujiburudisha. Je, huo wimbo au hizo sifa zetu zinalingana na neno la Mungu? Msingi wetu ni neno la nani? La Mungu. Kwa nyimbo zetu zinatakiwa zijengwe katika huo msingi wa nini? Wa neno la Mungu. Mwisho, ikiwa ibada zetu hazifanyi upya akili, hazilainishi mioyo yetu na kutugeuza kumwelekea Mungu, basi inaweza kuwa ni mziki tu, lakini sio ibada ya kweli. Mungu atusaidie kanisa. Kwa katika kusifu kwetu, katika kuabudu kwetu, haya ni mambo ya msingi. Kuona kwamba akili zetu, mioyo yetu na sisi vile tulivyo tunabadilishwa kumwelekea Mungu. Hayo ni maswali ya msingi ambayo tunatakiwa tujiulize kama praise team ili tuweze kuifanya kazi ya Bwana kama vile alivyokusudia. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi. Mfalme Mungu wetu, Baba mwema, na kila sababu ya kusema asante kwa siku hii ya leo ambayo umeifanya Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa wewe ni mwalimu mwema, umetufundisha, umesema nasi kwa upole. Naamini kwamba Bwana, kama udongo uliokuwa umeandaliwa, kama shamba lililoandaliwa, mbegu ya neno lako Bwana limepandwa, nawe litaenda kuzaa mia elfu na mamia elfu na zaidi na zaidi. Baba, tusaidie maneno haya yakapate kuzaa matunda. Matunda hayo yasiwe ya kuharibika, bali yakawe ya kukaa na kudumu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumpe Yesu tena makofi kwa ajili ya wachangiaji. Hii ni sehemu nyeti sana sana sana. Wachangiaji wamechangia vizuri. Mwalimu, usiende haraka wala usiongeze dakika, kwa sababu sisi hatuna haraka. Wewe utaenda pole pole. Kifungo kimoja fafanua, kifungo kimoja ili tule vizuri, ili tujue namna kumsifu Mungu. Kwa hiyo hebu nenda pole pole. Alafu la pili, wape muda wachangiaji wapimie kiwango. Kuna mtu anaweza akachangia akawa anarudia rudia tena, anakula muda mrefu. Kama dakika 5 dakika 5, kama dakika 4 dakika 4, ili tu, maana tunaona mikono ni mingi na maswali yapo mengi sana kwenye mioyo ya watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sifa ni kiungo kizuri sana kwenye kukutana na Mungu, na tunataka tujue tufanyeje ili pia, maana kuna watu wana maswali. Kuna mwanafunzi alisoma kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 6 mstari wa ngapi? 14 kwenda mbele. Anazungumzia Daudi, lakini ukirudi kwenye mstari wa 5 inazungumza kanisa lote. Kwenye mstari wa 5 anasema Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza